Online. Leo hii nipo maeneo hapa ya Buguruni, nipo katika makao makuu ya CUF na nimekutana na baadhi ya wadau hapa, watazungumzia wenyewe ni akina nani, lakini lengo moja kwa moja naenda kuzungumzia siku ya mwananchi, nasema Mwananchi Day, ambapo timu ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu nchini Tanzania inafanya sherehe, tuseme kama Simba walivyokuwa wanafanya ile ya wenyewe wanaita Simba Day, Yanga wamekuja na siku ya mwananchi ambayo itakuwa tarehe 4. Sasa twende moja kwa moja tukapate maoni kuwasikiliza wenyewe wanasema nini kuendelea katika siku hii ya mwananchi. Mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Makapa.
Wewe ni nani hapa?
Mimi hapa ni katibu wa jumuiya ya wazee,
Okay, sasa ni shabiki wa timu gani?
shabiki wa timu ya Yanga ile mbaya.
Kwa hiyo hii siku ya mwananchi leo inakuhusu moja kwa moja.
Hii siku ya Mwananchi Day ni siku ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiria sana, japokuwa watu wanasema tumeiga Simba, lakini sisi tulikuwa tunasubiria sana.
Lakini hapo hapo kwenye swala la kuiga, juzi Manara msemaji wa Simba alisema kwamba kuna watu wameiga, watu wanaiga, lakini hajamtaja ni nani kwamba wanaiga, wao wameanzisha vitu na wengine wanaiga. Akasema, akatoa kauli kwamba iga ufe. Sasa labda Yanga nyinyi hili swala mnalizungumziaje? Wewe kwa kama shabiki wa Yanga, mmeiga kweli siku ya Mwananchi Day, yani kama Simba wanavyoweka?
Kwanza hayo Manara muuni, mambo ya kusema kwamba iga ufe, hayo ni maneno ya kihuni. Unajua kila jambo unaweza kuiga jambo zuri, unaweza kaliga, sio kwamba lazima jambo limetokana na Simba, lakini jambo likiwa zuri ambalo linatokana na adui yenu unaweza ukaliga, wala si tatizo.
Okay, sasa kuelekea siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 ambapo ni wiki ya mwananchi kama inavyosemekana. Sasa ikiwa kama ni mshabiki wa Yanga, wewe umejipangaje katika hii siku kwamba utaelekea uwanjani kuangalia ama utabaki nyumbani kukaa kuangalia kwenye TV na watoto na
Kweli sio swala la TV, mimi nitakwenda uwanjani, na zaidi ya hapo viongozi watakavyonielekeza ili kusudi tuweze kuifanya Yanga Day iwe nzuri, ndivyo nitakavyofanya, lakini mimi ni mtu wa kwenda uwanjani
wewe ni shabiki wa Yanga?
vibaya sana sana.
Una kadi? Namba ngapi?
Namba kichwani haipo. Mimi wewe unaona umri huu unaweza nikahifadhi vitu kama hivi, lakini mimi ni mwanachama.
Okay, sasa kutokana na usajili uliofanyika na timu ya Yanga kuelekea katika mashindano ya ligi kuu na mashindano ya klabu bingwa na mengine, wewe kama mshabiki wa Yanga, kama mwenyewe unavyosema ni mshabiki sana wa Yanga, wewe unaonaje ule usajili upoje?
Mimi ninavyoona usajili wa safari ni bomba, na ule usemi wa kwamba ukiona manyoya ujue kaliwa, safari utadhihirika,
Kwa hiyo ukiona manyoya.
ujue mnyama kaliwa.
Okay, nikushukuru sana mheshimiwa hapa maana
Asante sana. Wewe unakuja katika mambo ya Yanga, wewe unakuja, mimi ndio mwenyewe. Asante.
mtazamaji, nilikuwa nikiongea na mzee samani, jina lako tena?
Mimi jina langu Hamisi Makapa.
Hamisi Makapa.
Yanga mwana kindakindaki kwanzia tangu zama za Kinatabu Mangara Tabu. Mimi mwanachama, sio mwanachama wa leo.
Okay, nilikuwa naongea na Hamisi Makapu hapa, naelekea mbele kidogo, nimekutana na mshabiki mwingine hapa. Tujue yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani. Tukianza na kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Hamisi Mjenga.
Isa Hamisi Mgaya.
Mjenga.
Mgenga.
Ndani
Ni shabiki wa timu gani?
wa Young Africans.
Nimekutana na mashabiki wa Yanga Afrika. Yule wa kwanza, wewe wa pili. Sasa wewe kwa upande wako kuelekea katika siku ya mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8, ikiwa wewe kama ni shabiki wa Yanga na umri wako tukiangalia unaonekana ni wale ambao Yanga wameipigania sana inavyoonyesha. Wewe una kadi namba ngapi kwanza?
Mimi bwana sina kadi, lakini ni shabiki mkubwa wa Young Africans kwa sababu niliwahi kucheza nilipokuwa mwaka 68 69 na kina Adolf Richard na wengineo.
Kwa hiyo huna kadi ya Yanga.
Sina, ila ni shabiki.
Ni shabiki wa Yanga.
Naam.
Okay, sasa kuelekea siku ya mwananchi ya tarehe 4 mwezi wa 8, wewe umejipanga vipi kuelekea?
Mimi nilikuwa siku angekuwepo ningekwenda uwanjani moja kwa moja, lakini sitakuwepo, nitakuwa Tanga kwenye kumaliza msiba wa mjomba wangu. Kwa hiyo nasikitika sana kwa sababu nitakosa, lakini siku ya wananchi wamejipanga vizuri, wala hamna tatizo.
Kwa hiyo pole sana, lakini nadhani utapata kuangalia kwenye runinga, japo sio malengo. Sasa hebu Tupe maoni yako kutokana na kikosi ambacho kimesajiliwa na klabu yako ya Yanga. Wewe kama shabiki wa Yanga na kuelekea siku ya mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo siku hiyo Yanga itatoa vifaa vyake kama ilivyo kwa upande wa pili. Tumezoea mara nyingi tunaona upande wa pili ndio ulikuwa utaratibu wao, lakini nyinyi mmekuja na jina lingine kwamba mnaita Mwananchi Day. Sasa vyombo ambavyo mmevisajili wewe unaviamini katika asilimia ngapi?
100%.
100.
Naam.
Nitajie wachezaji wawili ambao unawafahamu wamesajiliwa na msimu huu na klabu ya Yanga.
Wachezaji kuna yule golikipa kutoka Kenya Faruk,
Mwingine?
mwingine huyu mfungaji bora kutoka Uganda.
Okay, asante sana. Okay, na nikiendelea napata maoni ya baadhi ya mashabiki tupate kujua ni akina nani sasa, ni shabiki wa timu gani, Simba ama Yanga, kwa sababu hapa katikati kuna mambo ambayo yanaendelea. Kuna Mwananchi Day tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tarehe 9 kuna Simba Day na tarehe
Sita. Sisi wenyewe tunaijua.
ya, sasa wewe ni mwanachama wa timu gani kwanza?
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Una kadi?
Kadi yangu ni hii.
Hebu onyesha kidogo aione.
Hii ndio kadi yangu, ni mwanachama wa chama, mwanachama wa Simba Sports Club.
Okay, asante. Sasa ikiwa wewe inaonekana ni mwanachama mkereketwa kwa sababu hadi kadi unayo. Sasa kuelekea kwa watani wako huko kwanza, siku ya mwananchi tarehe 4, wewe unaizungumziaje?
Kwanza mimi ningependa kuitambua kama ni siku ya Yanga, na Yanga wana haki ya kuiga kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba ipo pale kwa ajili ya kuelekeza mambo mazuri. Mpango wa Simba kama mnavyouona ni kwa ajili ya kuwaletea Watanzania furaha. Ndio maana ukiangalia leo tuna nchi tunasherehekea kuwepo kwa timu nne zitakazoshiriki katika mashindano ya kimataifa, lakini ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo ilifanywa na Simba. Kwa hiyo kuisema siku ya Yanga kama ni siku ya wananchi ni kukosea kimsingi, kwa sababu Yanga inachofanya siku zote ni kuwaletea wananchi bugudha, chuki na manunguniko, kwa sababu haifanyi kile ambacho Simba imeweza kufanya katika miaka mingi.
Kwa hiyo unataka kutuambia siku ya mwananchi Yanga wamekosea kuita hiyo siku ya mwananchi?
Ya, kama ingekuwa maana yake siku ya mwananchi, basi maana yake inatakiwa iwe siku ya huzuni, kwa sababu ambacho Yanga inafanya siku zote ni kuwahuzunisha wananchi.
Wewe ulikuwa unataka waiteje?
Wangeita timu yao tu siku ya Yanga, wangeita siku ya kijani au vyovyote vile ambavyo wangeweza kuita, lakini sio siku ya wananchi.
Sasa unawachagulia majina ya kuita siku ambayo wenyewe wamejiwekea?
Nakusudia kwamba wao wanaweza kuchagua jina lolote, lakini wasiwabugudhi wananchi kwa kuwapa jina wananchi katika timu ambayo haiwapi furaha.
Lakini Yanga imepata jina la mwananchi kutokana na utaratibu wa hapa kati, iliyumba kidogo katika swala la udhamini. Sasa wakawa wanapata michango kupitia hao wananchi ambao ni wanachama wao, ndio maana wameipa jina la mwananchi. Wewe kwa nini uwaambie wasiite jina la siku ya mwananchi?
Aha. Ya kwanza ukizingatia ukweli ni kwamba Yanga inatangatanga kuhusu majina. Kuhusu kutegemea wananchi, inategemea wananchi pale ambapo inakosa wafadhili na ndio inaita timu ya wananchi. Lakini siku ikipata wafadhili, Yanga siku zote huwa inajiita Yanga Sports Club au Football Club wakati mwingine. Kwa hiyo ni kwamba ni jina la akiba, kwa sababu haitaki kuwatupa wananchi hawa wanaoweza kuisaidia kwa ajili ya bakuli kwa siku moja, siku mbili, siku tatu.
Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba sasa katika tarehe 4 siku ya mwananchi, wewe utaenda kumwangalia mpinzani wako au unasema ni jirani yako?
Ni haki ya mwalimu yoyote kumwangalia mwanafunzi wake anafanyaje. Kwa hiyo nitaenda kwa ajili ya kuangalia wanavyoiga, wanaigaje.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu.
Simba ni mwalimu, Simba ni mwalimu katika kuwepo kwa siku ya kuadhimisha kwa ajili kabla ya mashindano yoyote ya msimu mpya. Simba ilikuwa na Simba Day, hatukuwa na Yanga Day. Kwa hiyo Yanga kajifunza kwa Simba. Ni jukumu la Simba kama mwalimu kuangalia Yanga kajifunzaje.
Okay, sasa nikienda kwenye, kuna swali moja kidogo kuelekea siku ya mwananchi, ikiwa wewe ni shabiki wa Simba, je, utaenda kukaa jukwaa gani?
Ndio. Majukwaa yako wazi. Kwa hiyo kama Simba nitakuwa katika jukwaa la Simba.
Siku ya mwananchi ni siku ya Yanga.
Sawa. Lakini uwanja wanaotumia ni uwanja ambao unaruhusu watu wote kwenda kwa ajili ya kushangilia, kuangalia kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nitaenda nikienda kuangalia kwamba ni jukwaa la Simba, nitakaa katika jukwaa la Simba.
Okay, una
Hawaturuhusu kukaa katika jukwaa la Simba, basi nitajumuika nao kwa sababu ya kutaka kuona kitu gani nao wanafanya katika kujifunza kwao.
watoto wangapi?
Mimi nina watoto 8.
Katika watoto wako kuna mashabiki ambao watoto ambao wanashabikia timu ya Yanga,
Ndio, wapo wawili.
unawachukuliaje?
Wao wana uhuru wao wa kushabikia Yanga Afrika, wanashabikia Yanga Afrika kama ambavyo mimi nashabikia Simba Sports Club. Hilo siwezi kuwachagulia kwa sababu kuna wakati hata mtoto wakati ule anakuwa anavyopata akili, baadaye ndio atajua kwamba kumbe alifanya makosa katika kuchagua timu pale atakapokosa furaha.
Kwa hiyo anaweza baadaye akajistukia kwamba kuchagua Yanga ni matatizo.
Ni kuchagua Yanga kwa katika hali ya nchi yetu Tanzania na mfumo wa mpira ulivyokuwepo ni kujitafutia huzuni nyingi zaidi kuliko furaha.
Okay, kutukumbushia kidogo jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Engineer Mohamed Mshamu Ngulangwa.
Mohamed Ngulangwa.
Mshamu Ngulangwa.
Okay, asante sana.
Asante.
Nikiendelea na mahojiano hapa, nimekaa na viongozi hapa maeneo ya CUF. Okay, mtazamaji wa B24 Online TV, hapa tunaendelea kupata mahojiano na mashabiki ambao wenyewe ni mashabiki wa timu ya Simba na Yanga. Hawa ni mahasimu wa muda mrefu. Sasa hebu tuelekee moja kwa moja, tumekutana na anko hapa, atajitambulisha tujue yeye ni anaizungumziaje siku ya Mwananchi Day na ni shabiki wa timu gani. Tukianza, habari yako?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Abdul Kambaya.
Abduli Kambaya. Ni shabiki wa timu gani?
Tanzania timu sipo moja tu.
Tanzania timu ipo?
Moja tu.
Yaani kwa hiyo ligi nzima timu iko moja.
Unazungumzia timu ya Tanzania. Tanzania timu yake ni moja tu, Simba Sports basi.
Kwa hiyo Tanzania timu yake ni Simba. Kwa nini unasema hivyo?
Akafanye searching huko, uliza huko klabu bingwa, uliza wapi. Timu unajua ni Simba. Timu wewe unajua timu gani nyingine?
Timu ziko nyingi, kuna Yanga, kuna Ndanda, kuna Coastal Union, kuna Singida United. Kwa nini unasema Simba tu peke yake?
Mimi sijui kama Yanga timu.
Kwa hiyo Yanga sio timu.
Nasikia wanaitwa Matopeni. Sasa si kama ni timu ama vipi?
Ni wa matopeni kumbe.
Sasa Matopeni wanakaa chura, sio timu.
Okay, sasa kuelekea siku ya mwananchi, wewe kwanza unaizungumziaje ukiwa kama shabiki wa Simba ambaye ni jirani wa timu pinzani ya Yanga?
Siku ya mwananchi ndio nini? Siku zote za wananchi.
Kwa hiyo siku ya mwananchi wewe uifahamu?
Siku isiyokuwa ya mwananchi.
Sasa si Yanga wenyewe wamekuja na kauli yao kwamba Mwananchi Day?
Ala, yani siku hizi za Watanzania zimekuwa za Yanga, sio?
Hapana, nachomaanisha Simba wana Simba Day, Yanga wakaja kivingine wameita Mwananchi Day na wiki ya mwananchi, ambapo tarehe 4 ya mwezi wa 8 watakuwa pale Taifa wanacheza.
Yanga wala haki ya maana watabadilisha majina mpaka kuche. Maana Yanga hawezi kukaa vizuri mpaka Manji arudi pale. Kwa hiyo hainipi shida kuamua kuchukua maisha yetu yakawa ndio siku zao wao. Mimi sina tabu kwenye hilo.
Kwa hiyo Yanga bila Manji?
Haiwezekani. Full frustration, contradiction, confusion zote zimejaa na Yanga humo.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga haiwezi kwenda bila Manji.
Sasa hebu namba 9 wa Yanga nani unamjua wewe?
Namba 9. Si alikuwa Makambo?
Alikuwa eh? Kwa hiyo humjui yani. Kama alikuwa sio wa sasa.
Se. Kwa hiyo Yanga wana namba 9.
Maana wapo utazungumzia wachezaji ambao hawapo, huwezi kuzungumzia wachezaji wa hivi sasa wa Yanga.
Lakini Yanga ilikuwa na japo na kikosi chake kuna baadhi ya sehemu ilikuwa na ina shake shake, lakini kuna wachezaji bado imeonekana wamenunuliwa. Na nyinyi Simba kuna mchezaji mmemchukua mmoja hapo Ibrahim Ajibu. Kwa nini useme Yanga labda iko
Sasa kwani Ajibu sikatoka Simba B pale akapanda Simba A akafanya mambo, ndio nakwambia Yanga bila Manji haiwezekani. Manji akafanya vitu kidogo akamchukua. Sasa hivi hakuna Manji, kuna more energy.
kuna more energy?
Habari ya mjini, naam.
Sasa na nyinyi Mo mwanzo si haja kuwepo lakini.
Si ndio huyo yupo, kwani kaenda wapi?
Ah, sawa.
Tunazungumzia waliopo.
Sasa kuelekea siku ya mwananchi wewe utakuwa wapi?
Tatizo langu mimi sijui siku ya mwananchi unakusudia. Mimi najua Simba Day vile unashusha vifaa kahata, shobobo, unashusha vitu vya maana kweli kweli. Meddie Kagere unaziba jicho moja kama utaki. Tunazungumzia watu wa namna hiyo. Kwani kuna mtu anateseka?
Kwa hiyo ifahamu siku ya mwananchi.
Mimi sijui.
Kabisa?
Kwani wewe macho yako yanaona kama yangu?
Ah, tunatofautiana.
Ndio maana wewe maka unazungumzia kina Frank Domayo hawapo huko. Namba 3 Yanga ishakuja Simba, Ajibu kesha kuja Simba, Kakolanya kesha kuja Simba. Unazungumzia Yanga kitu gani?
Lakini Yanga simefanya usajili na wao pia.
Ndo nani wamemsajili hata wewe hujui, unasema hali kwa Makambo.
I say okay.
Tunaenda kufunga ndugu zangu pale wabeba Magimbi Morogoro goli 7.
Anyway,
Hata timu yenyewe sijui, mimi nacheza mpira sana Morogoro pale. Burkina Faso, Liverpool, sijui nani.
kwa Yanga
Sasa sijui wamemfunga nani pale.
wewe ni shabiki wa Simba.
Huwezi kukatakata migomba alafu unajisifu kisu chako kikali. Kakate mpingo huko.
I say maneno kama uliowasikia ya shabiki wa timu ya Simba kuelekea siku ya mwananchi. Wanasema Mwananchi Day. Yeye amekaa na moja kwa moja amesema kwamba atambui siku ya mwananchi, lakini hao ni maneno ya hawa ni mahasimu wawili, Simba na Yanga ni timu ambazo tangu enzi hizo. Sasa
Kwanza unaniambia wewe habari ya Mwananchi Day. Mwananchi unajua gazeti?
kwa Mwananchi gazeti.
Gazeti. Sasa nyinyi mnachonieleza chote sikielewi. Na Mtanzania yote ukimuuliza Mwananchi akamwambia gazeti hilo linachapishwa hapo Tabata. Lakini ukizungumzia Simba Day unatarajia kushusha kina Sevilla, unashusha sijui Orlando Pirates huko, ndio timu unazokutana nazo.
Okay. Lakini timu ya Yanga ule mfumo ambao wanautumia Mwananchi Day, tukiangalia tukifanya comparison inaenda kufanana na Simba Day kwa upande fulani, kwa sababu hata matukio wanayofanya kuiga kitu kizuri kwanza sio vibaya.
Jambo jema tu kuiga, kama umeiga jambo zuri hilo, lakini mimi sijui sasa kama kuna kitu kinaitwa siku ya mwananchi.
Sasa kwa nini?
Ndio tatizo langu hilo.
Kwa hiyo
Mwananchi gazeti ndio tatizo.
jambo jema kuigwa, alafu hapo hapo itambue siku ya mwananchi.
Sasa kama wameiga sijui, mimi najua Simba Day. Wangesema na wao wana Yanga Day na nini, isingekuwa tabu kwangu.
Okay, nadhani hayo ni maoni ya kwako wewe mwenyewe.
Clatous Chota Chama.
Asante mtazamaji, hebu tukumbushe jina lako.
Abdul Gambaya bana.
Abduli Kambaya. Tunamaliza mahojiano katika upande huu, shabiki wa timu ya Simba ambaye ametoka kutuambia hapo yale ambayo yeye ameweza kuyaongea. Online TV hapa nilikuwa maeneo ya Buguruni ambapo tumekuja kufanya mahojiano na wananchi kuhusiana na swala zima la Mwananchi Day, siku ambayo timu ya Yanga ambapo makazi makuu yake ni maeneo ya Jangwani Kariakoo, ambapo wamepata kutoa maoni yao mbalimbali. Tumewasikia na mashabiki wengine wa Simba, wengine ni wa Yanga, lakini yote kwa yote ikiwa kuchagiza kuelekea siku hii ya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Nikwambie tu hii ni B24 Online TV, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rashid Hassan. Asante sana.